Kuna msemo unasemanga unaweza fool mtu lakini huwezi mfool kila siku. You can fool someone but you cannot fool that someone each and every time. Kuna siku mjinga atakuwa mwerevu, na siku zote mjinga akiwa mwerevu, basi mwerevu huwa mashakani. That's just a say, and I want to relate it politically. In this country, the Kenyans we have in this year 2026 are not the Kenyans we had in 1992, in 1997, in 202, in 207, 2013, 2017. They're not the same Kenyans. Wakenya wanaendelea kuerevuka. And when a president is realizing how Kenyans are becoming more brave, his worry intensifies. Saa hii mwenye karibu na Ruto anamwambia jinsi ground imekataa, mwananchi amechoka. In Narok County, Governor Ole Ntutu ameonekana akisupport serikali na amekuwa ni mtu wa kueneza ujumbe wa two term. Vilevile na seneta wa Narok Ledama Olekina, the same, he has been a two term enthusiast, but mwananchi wa Narok County yeye yupo one term. Mbona nasema hivi? Jana kulikuwa na matanga pale Narok, matanga yalipangwa vizuri, watu walitubu vizuri, na as usual the most powerful person in that meeting or that funeral will always speak last before the conclusion of the service. In that case, the governor was the superior person. Governor akatoa ujumbe wake, akaongea, akamaliza. Now, because he has been sent from the office of the president, na is a two-term man, na anakuanga na President Ruto, he had a message, he had a speech from the president. The moment he start reading the president's speech, the mourners stood up. Wakaanza kuondoka, wakaanza kutembea, na si mmoja si wawili, almost all of the audience, all mourners wakatoka nje wakiimba tu one term. The message is our leaders can have their interests, their personal interests on singing two term, lakini interest ya mwananchi is relatively opposite of the leaders we have. Wakaimba one term, one term, one term. Nini Ntutu akabaki na viti, akahutubia viti, empty chairs, empty chairs kwa hiyo matanga. Na usisahau president alikuwa on the other side, alikuwa amereceive Somalia's president. There is a different language from the Kenyan people when you're trying to relate it with the Kenyan leaders. Langu ni jicho kutoka M24, langu jina Moenga Gideon.